Hebu mtaarifu na mwenzako kwamba ule muda wa kufinyanga ubweche aka kukichapa cha mtume pamoja na kuzitafuna finyango za nyama, tena sio nyama ya kawaida, ni nyama ya kuku, huku pembeni kukiwa na kimiminika kimoja baridi sana umefika. Rasmi Kai na Zuu wamekutana na ni furaha ya kipekee ambayo mara kadhaa nimekuwa nikikujuza kwamba kama umefuatilia analytical review tatu za hapo nyuma, nimekuwa nikikwambia uamini kuwa Kendi ndiye atakayekuwa wa kwanza kumuona Zuu, na mara baada ya kumuona anaweza kuhisi ni mzimu na kukimbia, si ndio? Basi mambo yapo vile vile. Muda huo Kendi kimeshamramba, anahisi ameonana ama ameface mzimu ama bibi mie yuko, hali sio shwari, anakimbia kama yupo kwenye mashindano ya riadha. Haitoshi, wale waliomjuza kuwa Zuu amekufa, kwa maana Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake, wameona kama mtaa wao hauna vichochoro vya kutosha kujificha, saa ngapi wasigongane na Kendi kikiwa kinaendelea kuwaramba. Kibaya zaidi, Kendi ameonana na malaika na ambacho amejibiwa anahisi huyu sio malaika, huyu atakuwa ni bibi Zuu mie yuko, ila anajigeuza tu kwa malaika, muda mwingine anakuwa Zuu. Leo nimekoma kwa kweli. Upande wa Sania kapiga simu analia akimpatia pressure Tasha aweze kuwahi, kwa sababu ndani ya muda mchache ujao kama atakuwa hajafika basi kuna tukio zito litampata, ikiwa ni mbinu ya kumdanganya Tasha ili awahi kwenda. Perfect. Je, kwenye next episode nini kinakuja? Ngoja nikunue ubongo and tuanzie hapa. Kwanza kabisa nimenukuu baadhi ya mambo ambayo Kai anayafanya, hivyo kuna kitu nahisi anajua. Kile kipindi amedungwa dongoso, kuna matukio alikuwa akiambiwa ni kama alikuwa na mashaka nayo, si ndio? Mfano tukio la Kendi kutaka kuweka bondi nyumba kwa ajili ya kukopa pesa ili aweze kufungua biashara, kwa maana supermarket afanye biashara humo, pamoja na taarifa za Zuu kuwa alikufa. Haya matukio mawili yalimstoa sana Kai. Haitoshi, alipofika nyumbani kwa Masozi na mpenzi wake Ndevu za Mbuzi, kuna vitu alistuka sana, hasa alipoambiwa kuwa ile nyumba iuzwe halafu eti watanunua nyingine ili wakae. Hivyo nina hakika kuwa ile hati ya nyumba ambayo Kendi kaiba haiwezi kumpa faida hapo baadaye. Nitakujuza ni kwa nini, just relax. Kuwasili kwa Kendi mbele ya Kai na Zuu bila kusahau Tasha kunaweza kukawa na mambo mawili. Aidha, Kendi amekuja kusikia pamoja na kushuhudia, je, yale ambayo anayaona ni sawa ama amepiga kamnyweso haelewi, pamoja na kujua ni upi mwafaka wa yeye na Kai. Hivyo nadhani ambacho kinafuatia ni Kai kumfukuza Kendi na kumchana live kuwa mbona hapo awali nilikupa talaka nikasema sikutaki, sasa umefuata nini hapa? Sikutaki, ondoka, mimi nipo na Zuu wangu, mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu chochote kile. So katika hayo maneno Zuu atatambua kuwa kumbe Kai bado anampenda na tayari alishampa talaka. Muda huo kumbuka, Tasha yupo hapo na Malaika yupo njiani anakuja na zile nguo zake za kulalia na kuamkia. Je, unajua nini ambacho kinakuja kutokea hapo mbele? Lihifadhi hili akilini, nitakujuza, usijali. Turudi kwenye tukio la Kendi, Kai, Zuu pamoja na Tasha. Mara baada ya Kai kuyasema hayo kuhusu uwepo wa Zuu na thamani yake, lazima patatokea majibizano makali ambayo hayatakuwa na mfano, na uamuzi wa Kendi ni kuondoka baada ya kuwa ameshapata chake kwa maana ya hati ya nyumba. Hivyo kama Kendi akawa mwepesi wa kutii maagizo hayo ya Kai kwamba aondoke, basi huenda Tasha akastuka, kwa nini Kendi awe mwepesi kiasi hiko? Lazima kuna kitu. So Tasha anaweza mwita Kai pembeni na kumjuza kuwa mbona kama Kendi amekuwa mwepesi sana kuondoka. Je, unaweza kunieleza ni yapi yalikuwa nyuma ya pazia juu ya hili jambo kabla Kendi hajapanga safari ya kuondoka? So kama Kai anaweza kumwambia bana, nakumbuka kabla hajaondoka alinipa machaguo matatu. Moja, aidha nimpe hati ya nyumba. Mbili, niondoke mimi yeye abaki. Tatu, tuishi wote humu ndani. Sasa Tasha atamwambia Kai, kachunguze hati ya nyumba, usipoiona basi ujue Kendi ameibeba ili kutekeleza adhima yake, hivyo wacha niwahi kwa Sania then tutaongea. Au kama hayo hayatakuwepo kwa muda huo, basi kwenye next episode, kwa kuwa Tasha ameshapata simu ya dharura, basi ataondoka na kumwahi Sania. Sasa unakumbuka nimekujuza kuhusu mbio za Malaika kuwahi kwa Kai? Hapa kuna jambo nimewaza. Kama Malaika akafika nyumbani hapo kwa Kai na hizo nguo za kulalia, na kwa bahati mbaya Tasha awepo hapo, je, hawezi kuvutiwa naye na kuhisi kutaka kumuoa hapo baadaye?
Anyway, tuliacha hilo liwepo kwenye mabano kwa sababu bado mengi ni mazuri na yapo mbele. Well, ufunguzi huo ni prediction review ya kwanza na ya pili. Sasa tuje kwenye prediction review ya tatu. Ni kweli Tasha atawasili nyumbani kwake na kumkuta Sania, na kama jinsi ambavyo nilikujuza hapo awali kwamba lazima Sania mbio zake zitaishia kwa Tasha. Je, uongo upi ambao atamtwanga kiasi ambacho hawezi kujua kwamba huku alikotoka ameumbuka? Sawa, anaweza kumjuza Tasha kuwa alikotoka kafukuzwa na mpenzi wake wa awali kwa kuwa kamfumania, si ndio, na mwanamke mwingine, hivyo hana mahali pa kukaa. Kwa hiyo kaona bora aje kwa Tasha, huku akitafuta namna ya kujitafuta baadaye ajipate na aende akakae sehemu yake. Kama sio hivyo, basi Sania anaweza mjuza ukweli kuwa kafukuzwa mahali alipokuwa anaishi, hivyo kwa sasa hana makao maalum, so anaomba walau ajifunike mashuka mawili matatu, ajitafute then aondoke. Sasa kwa namna Tasha alivyoanza kumjali Sania, unadhani atamfukuza? Na kama wakaanza kuishi pamoja humu ndani, je, kitaeleweka kweli? But anaweza kumkatalia ndiyo, kulingana na sababu ambazo zitakuwa nje ya uwezo wake. Hivyo hayo ambayo nimekujuza, lipo moja ambalo mbele utaliona. Sasa nimalizie na hili hapa kabla sijakupatia utamu zaidi. Kama Malaika akafanikiwa kufika hapo nyumbani kwa Kai na kuiona mizozano mikali pamoja na kusikia kuwa Kai alishampatia talaka Kendi, na ikatokea Zuu akaambiwa kuwa hakuna kuondoka, baki mimi mume wako Kai nimesema hapa hatoki mtu. Basi Malaika ataifunga safari na kuondoka moja kwa moja kwenda kumjuza Bibi Zuu kwamba bana, mjukuu amenasa kule kwa Kai, sasa sijui tunamteguaje. And nafikiri baada ya Zuu kuonekana yu mzima, basi mara moja atampigia simu Kilamba amjuze baba kuwa Zuu karudi, hivyo anaweza kumuita au akamfuata huko huko amchukue mpaka nyumbani waweze kuishi kwa pamoja kwa bashasha kubwa. Sasa kama Zuu akamjuza Kai kuwa bibi anaonyesha upinzani wa mimi kuolewa na wewe, itakuwaje? Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Film, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja ama yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia mpaka sasa ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. Bila ya hivyo unaweza kuwa na ngedere wanasherehekea harusi ya Kai na Zuu ukiwa hujui maana yake nini. But kama utafuata maelekezo ambayo nimekupa hapo juu, nina hakika utakuwa salama salmin. So bila kupoteza muda, Timothy nipo hapa kukupa uhondo na sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana maana ile siku tuliyoingojea kweli imewadia. Hatimaye Kai na Zuu mambo ni waa. Hapa nilipo nimekunja 4 na ngoja kapleti kaubweche nikafinyange na nyama nzikombe. Then muda huo kwa namna ambavyo Kendi kinaendelea kumramba na enjoy sana. Yani kwa kifupi moments kama hizi nazipenda kweli kweli, maana mtu akifikia wakati sahihi wa kudundia pua na adundie tu. And kuna hili tukio la Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake pamoja na Kendi, baada ya wote kupeana update kuwa Zuu kafufuka, ni mwendo wa kugongana tu na mambo hayaeleweki sodakta kabisa. Cha kushangaza, Kendi kabaki kadungua macho kama anaingiza pucha gizani baada ya kukutana na Malaika, kisha kupewa ujumbe mmoja matata, yani ni full maraha tu. Anyway, drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kukujibu panapo swali. Just niambie, Tasha na Sania ndoa ipo ama haipo? And kabla nimalize, unakumbuka hapo mwanzoni nilikwambia uhifadhi akilini kuhusu kumbukumbu za Kai juu ya matukio kadhaa ya nyuma. Sasa ipo hivi. Moja, ile hati ambayo Kendi kabeba kama ni original, na ili wafanikiwe kuweka bondi nyumba ya Kai, lazima sign ama sahihi ya Kai itahitajika. Hivyo Kendi kinaenda kumramba kwa mara nyingine tena. Jambo la pili, kama ile hati ni feki na original ipo kwa Kai, basi Kendi ameshadundia pua na ndoa kati ya Kai na Zuu ipo pale pale, atajuta. Salia na Kibox Media, cha msingi zingatia kuandika comments ambayo inazingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.